What's poppin'? What's poppin'?
Moja kati ya video clip ambayo inaenda viral kinoma kwenye mitandao ya kijamii duniani ni video ambayo inamuonesha Davido, ambaye video hii ya kwanza anaonekana yuko kwenye kama party fulani hivi, akawa amepewa chakula ambacho amekikuta kiko wazi. Hakukila kile chakula, akakipiga chini, akachukua chakula ambacho yeye mwenyewe ambacho amekipakua. Lakini video nyingine ya pili inamuonesha akiwa kwenye ile tribute concert ya msanii Mo Badi ambaye alifariki dunia wiki iliyopita. So katika hiyo video alionekana amepewa maji ya kunywa, akayapiga chini kwamba yo chill, mimi na kinywaji changu. Umeelewa vizuri? So design kama Mnyamwezi anajali zaidi usalama wake, kwa sababu pengine kuna maadui ambao wako pale wanataka kukuteketeza, utajua vipi? So tumepiga story na Ommy Dimpoz aweze kutuambia yeye anazingatia vipi usalama wake kwenye situations kama hizo.
Nachoweza kusema katika maisha yetu haya tunaoishi ya Kiafrika ni swala tu la kumwomba Mungu, sababu ukisema kwamba uzingatie kila unachokula na wapi pakula wapi usile au nani, au kwa maana kwa kuishi kwa tahadhari, pengine labda kwa mfano kama mimi kwa experience ambayo nilopitia ya kuumwa na nini, bado kuna ugumu sana, kwa sababu maisha yetu tunavyoishi, utaenda kwa ndugu, ukikataa kula hata ndugu atafikiria, ah, kwa hiyo huyu kakataa kula kwangu, anahisi mimi ndo nilimfanyia kile kitendo, ama kibinadamu na kiungwana itabidi ule. Ukiachana na hiyo, unaweza ukasema labda kuna restaurant zingine utaenda ni 5 star hotel, labda unajua kabisa umeoda tu chakula, una wasiwasi, utaenda utakula. Kwa hiyo I'm sure sidhani kama kila anakoenda huwa anakataa chakula. Maybe kuna sehemu anakubali kula, labda mazingira alokuwa pengine si rafiki kwake, labda watu wakamshauri kwamba hapa usile. So obvious hata mimi kuna sehemu pia nikienda naona kabisa hapa siwezi tu kupokea kitu chochote nikala.
Oh yeah, na vipi sehemu za mabata kakangu, unachukua vipi hatua pengine za usalama wako wa afya yako?
Sehemu kama zile, kwanza mimi binafsi sina sana tabia ya kunani ya kula sehemu za starehe, na kama ikiwa sehemu ya starehe labda tumeenda ni chakula labda kinaagizwa na watu wote mnakula ile pamoja, hapo naweza kula, lakini it's not from nowhere. Alafu na hata kama kinywaji, hata kama naenda washroom, ona naenda kwa ajili ya kujisaidia, yani napokuwa nataka kutumia labda washroom, kwa hiyo kinywaji changu na uhakika namwachia mtu ambaye namwamini kwamba bana niangalizie kinywaji changu. Na mara nyingi hata kama nimemimina kinywaji kwenye glass huwa natembea na nani. Kwa hiyo kuna mambo mengi, to be honest, watu kama wakiamua kukutarget kwenye chakula, unless uwe unakula nyumbani tu, na nyumbani tu watu wanaweza wakamtumia hata huyo mpishi wako wa nyumbani pia vile vile, kama watu wamekusudia kwamba huyu tunamlenga kwenye chakula. Kwa hiyo ni ngumu sana.
What's poppin'? What's poppin'?